السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا مثيل له، لا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuendelea kumcha Allah na kufuata mwendo na sunna na tabia za Bwana Mtume Muhammad. Huu ni wasia ghalia ambao Waislamu hawajapatapo kuhusiana wasia mzito wenye faida kwao za dini na dunia na akhira kama wasia wa kuhusiana kumcha Allah. Na maana ya kumcha Allah kwa kifupi ni kufuata amri zake na kuacha makatazo na kuacha yale yote aliyoyakataza. Ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaingia katika khutba yetu ya leo. Katika kupekua kwangu kuangalia katika dunia na ulimwengu ili tupate kupashana habari, nimeangalia katika vyombo vya habari nikakuta kwamba zile ngoma za vita zilizokuwa zikigongwa hatimaye zimeshaanza kutoa matunda yake, na matunda bila shaka ni machungu au mabichi au mabovu, kwa sababu vita sio kitu kizuri hata siku moja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe katika Ijumaa yetu ya leo atukinge na shari ya vita hivi vinavyoendelea sasa hivi katika sehemu za dunia. Wapo wazee wangu ambao wamenitumia salamu kwamba kule kuna watoto wao wanasoma, tuwaombee dua ili wasalimike na balaa hili. Kuna baadhi ya watu wana comment kusema kwamba wache wazungu wapigane sasa hivi kwa sababu wametuchechea muda mrefu, huku sisi tunapigana tu. Vita sio vitu vya kumwombea hata aliyekuwa siye wewe, kwa sababu kitu chochote kile ambacho unadhani kwamba wewe hakikuhusu, basi utakuwa umejingikiwa. Jambo lolote katika hii dunia, maadamu tuko katika jahazi moja, linatuhusu sote. Ni kama wale walioabiri katika jahazi, walioamua kutoboa jahazi ili wapate maji, waliokuwa katika tabaka ya chini wakafanya hivyo bila ya wale wa juu kuwakamata mkono au kuwasaidia, bwana, hapana, msitoboe jahazi, maji tunayo, tutakupeni. Watazama wao na tutazama sote. Hii ni kama ile hadithi ya Sadiki ukipenda, ambayo tunapenda kuwaambia, lakini ndani kuna mafunzo. Kisa cha yule panya Na mtego wake. Kuku akamwambia panya kwamba mimi panya kuku akawaeleza panya, au panya wakamwambia kuku kwamba kuna mtego tumetegwa na mwenye nyumba, na huu mtego unatuhusu sote. Kuku akamwambia, wewe kutoka lini uliona kuku akitegwa na mtego huo? Mtego wa panya wako wewe, kwa hiyo hilo ni lako, najitahidi kulitatua mwenyewe, usinishirikishe mimi. Panya hakutegeka katika mtego ule. Ule mtego ulinasa nyoka, na nyoka aliponaswa akaivuta sumu yake. Mwenye nyumba aliposikia mtego wake umenasa, alipeleka mkono kufikiria ni panya, kumbe nyoka. Nyoka akamdunga na kumdona mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaathirika kwa sumu ya nyoka, baadaye akafa. Baada ya kufa, watu wakakusanyika, watu wakapata njaa, wakatafuta kulia na kushoto cha kuchinja ni kipi ili watu wapate kula msibani. Wakamwona kuku, kuku akafukuzwa. Kuku alipokamatwa, panya akamwambia, si nilikwambia mtego wetu sote huu? Angalia nani ambaye amehasirika zaidi, unachinjwa wewe sasa badala ya watu kunichinja mimi, mimi sikupatikana. Alhasil, kitu kinachotokea katika aksa dunia kinatuhusu sote. Tuwaombee dua watoto wetu, vijana wetu na watu wetu na watu wote katika usalama wa kuokoka na shari ya vita, kwa sababu hasara yake au athari yake itatufikia mpaka huku kwetu sisi. Wallahu almusta'an. Lakini nimeunganisha katika suala hili kwamba katika hii dunia lazima wapatikane watu wenye hekima ili dunia iwe better place to live, iwe pahala pazuri pa watu kuishi. Lazima kuwepo watu ambao wanaweza wakasolve problem na mashakili yanayotokea kwao, kwa ndugu zao, kwa jirani zao, kwa wenzao katika hii dunia. Wasipatikane watu ambao akili zao wanazijua wenyewe, na wapatikane watu wenye kuwakamata wengine mikono, kuwaambia bwana, hapana, hili linakwenda katika ngazi zote, kidunia, kikata, kinchi, kimji, kishehia, kimsikiti, pahala popote huwa kuna watu ni decision makers, ni watu ambao wanatoa maamuzi. Sasa kiongozi kama kiongozi, ikiwa ni mtu wa kutoa maamuzi bila ya kutizama na kushauriana na wenzake, tumekwenda na maji. Ndiyo maana katika Uislamu wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ni kushauriana kati yao. Mtume huyo, sisi Waislamu tunaamini imanan jaziman wa qati'an biduni taraddud wala tashkik, kwamba akili ya mtume ndiyo akili iliyo bora, iliyotimia, iliyokamilika, lianna Muhammadan huwa al-insanu al-kamil. Ukitaka kumwona mtu aliyekamili, Muhammad ibn Abdullah. Lakini lilikuwa likitokea jambo, anawakusanya masahaba, anawaambia ashiru ilayya ya qaum, hebu nipeni rai zenu, tunafanyaje katika hili enyi watu wangu? Kwa nini aseme mimi mnajua kama ni mtume, mtakachokisema mimi ndio hakina mpinzani, tufanye moja mbili tatu. Anawakusanya na anachukua rai zao. Mnakumbuka katika vita vya Uhud, mtume kachukua rai ambayo ilikuwa sio yake. Ana maana mtume yeye kama mtume ana msimamo wake, ana rai yake, lakini wanatokezea wengi. Tena hapa ndio maana ya demokrasia ambayo watu leo wanaipotosha. Wakati wa vita vya Uhud kuna watu walimwambia mtume, sisi ni wachache, tusitoke kuwakabili maadui wetu, tubaki katika nchi yetu, tubaki katika mji wetu, tuwe tunawavizia, tunapigana harbul isabat, vile vita vya kuvizia vizia. Watu wanawake wako juu, watoto wanarushia mawe kwa juu na silaha zile za kuvizia, kwa sababu sisi ni wachache, wao wengi. Mtume akasema hapana, tutokeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam rai yake ilikuwa sio kutoka. Wengi wakasema hapana ya Rasulullah, sisi tukikaa nyumbani Watu watasema sisi ni waoga, na hatimaye lile jeshi likija likituvamia, litatuvamia, litatumaliza sisi na wake zetu na watoto wetu, tutoke tulikabili nje ya mji. Mtume akatizama rai alokuwa nayo yeye ya kutokutoka, kwa sababu watu ni wachache, na rai ya wengi ya kwamba tutokeni, wengi wanasema tutoke. Mtume akaamua kuacha rai yake ambayo ilikuwa ni rai ya baadhi ya wengine, akafuata rai ya kutoka katika mji wa Madina. Majority should rule, minority should respect. Akaamua Mtume akatoka. Ndio vita vya Uhud mnavyovisoma katika sira, na ndio maana lilipopatikana balaa lililopatikana, waliokuwa na rai ya kutokutoka, ambao mmoja ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, alikataa kwenda vitani tena, akamwambia Mtume, kakataa rai yangu mimi, anafuata rai za hawa watoto, basi na mimi siendi. Katika jeshi la watu 1000 yeye akachukua watu 300 akawarudisha nyumbani. Vita vya Badri vile vile, semeni Ansar, Ansari wakasema, Muhajirin semeni, Muhajirin wakasema, sema Abu Bakar, Abu Bakar akasema, sema Umar, Umar akasema, Saad sema, Saad akasema, Miqdad ibn Amri sema, Miqdad akasema. Kila mmoja ana sauti, anasikilizwa na Mtume mtukufu wa daraja. Ndio maana katika suala hili la uongozi linataka msaidizi mzuri, linataka mtu wa kukusaidia. Raisi hawezi akafanya kitu yeye peke yake, lazima awe na wasaidizi. Tena si bora wasaidizi tu, wawe wasaidizi bora. Tena sio mawaziri tu wa majina makubwa makubwa au wasomi wakubwa wakubwa, wenye busara na maono. Ndio maana ulama wetu wanasema min saadati al-amir an yakuna lahu wazirun mukhlisan. Katika furaha ya kiongozi, furaha ya mtawala na saada yake ya kufaulu kwake katika uongozi wake ni kuwa na msaidizi mzuri, mukhlisan, mwenye ikhlasi katika moyo wake. Tena anasema qawiyul azima, mwenye maazimio very strong, ambaye la yataraddad, tena hana sura mbili. Katika hadithi ya Abu Huraira rawahu al-Bukhari, inna sharra nnasi dhul wajhain, hakika mtu mbaya ni yule mwenye sura mbili, double face. Yati ila haulai biwajhin wa yati ila haulai biwajhin, anakwenda kwa hawa ana sura nyingine, akirudi kwa wale ana sura nyingine, yani hana msimamo. Asiwe waziri aina hiyo, asiwe kiongozi ambaye anao wanaomshauri kama hivyo. Dhul wajhain, double face, yati ila haulai biwajhin wa ila ulaika biwajhin akhar. Famin saadati al-amir an yakuna lahu wazirun mukhlisa, yakuna lahu waziran mukhlisan, waziri ambaye ni mwenye ikhlas, qawiya alazima, hadhiqan, yani yuko aware, anaona, ana vision. Hadhiqan, ambaye ana maono ya mbali. Umar alikuwa akisema katika utawala wake, lastu bikhib wala alkhibbi yakhda'uni, mimi sio mbumbumbu wala mpumbavu na wala mbumbumbu na limbukeni hanishtui wala kunishughulisha. Alikuwa akisema hivyo kwa maana kwamba kiongozi au amiri, liya'lama ma yaduru haulahu min almakid walhiyal, awe anatambua yanayozunguka mbele yake na nyuma yake kutokamana na yale mambo yanayofanywa vitimbi na vitimbi. Bila ya hivyo tutakuwa hatupigi hatua yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Musa alituonyesha mfano katika jambo lolote, sio utume tu, hata katika utawala, kwamba kuna baadhi ya nchi zinavurugika, au kuna baadhi ya sehemu kuna maharibiko, au kuna pahala kuna shida na tabu. Shida sio wale watu, shida ni namna ya wale watu wanavyozungumza na kuamuru na kuangalia na kufikiri na kuamua. Anasema Mtume Musa alipopewa utume na Allah, Niwaambie turudi kidogo tumsikilize Musa. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wa la takhaf sanu'iduha sirataha alula wadmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghayri su ayatan ukhra linuriyaka min ayatina alkubra idhhab ila fir'auna innahu tagha qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Mahalla shahid, Musa alipoonyeshwa miujiza ya fimbo kugeuka nyoka, wadmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su, ya pili mkono kuwa mweupe. Kisha akaomba dua, ya Rabbi nifungulie niwe fasaha wa kusema, niwe mtu ambaye ananena vizuri, nifanyie wepesi mambo yangu, watu wanielewe, wanifahamu. Lakini akaomba kitu kikubwa, waj'alli waziran min ahli, nataka msaada, niwe na waziri, niwe na mtu mwenye kunisaidia. Waziri huyu atokane nami, na mimi nishamuona yupo, nimemchagua. Haruna akhi, Haruni ndugu yangu. Musa ameshamsoma Harun, pamoja na kwamba ni ndugu yake, lakini anaona ni rajulul munasab fil makani almunasib, ni mtu right person katika right way au right pahala place ambayo anaweza akawakilisha vyema. Na hii ni katika busara njema sana, right person for the right place, mtu kuwekwa pahala pake. Hapa palipoharibika katika hii dunia ni watu kuweka pahala vitu ambavyo si kwao. Na kila siku tunasema dini yetu leo imechafuka kwa sababu ya kuweka vitu pahala sipo. Wa idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, na jambo lolote likipelekwa kwa mtu ambaye siye, subirini kuharibika. Gari ikiharibika, sote tunakubaliana kwamba haipelekwi hospitali, wala hatumuiti daktari bingwa wa upasuaji akalishughulikia gari. Gari litakwenda garage, anayekwenda hospitali ni mtu tena, mtu huyu kwa daktari maalum alo specialize katika kitu maalum kinachomuudhi huyu mtu. Ukitaka michoro ya nyumba huji kwa imamu wa msikiti ukamwambia nataka unifanyie hizi, utakwenda kwa architecture, muhandis mimari. Ukitaka mambo ya shamba huendi kwa daktari hospitali, utakwenda kwa bwana shamba. Kila mmoja na jambo lake analoweza kulifanya kwa ufanisi. Vituko ni ukija katika dini tu, kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni kadhi, kila mmoja ni alim. Fatwa zinatoka mitandaoni kwa watu hawamu, kila mmoja anatoa yeye maamuzi katika dini. Shekhe akisimama anaambiwa mnafiki, anayemsema mnafiki ni awam minan nas, na maskini watu wanakokotwa, wanapelekwa tu, hatujui tunapelekwa wapi. Wallahu almusta'an wa ilayhi almushtaka. Anayepasa kushtakiwa hapa ni Allah peke yake, kwa sababu hizi ni katika athari za alama za Kiyama, kwa sababu Mtume katika hadithi anasema katika alama za Kiyama, an yakthura aljahlu wa yurfa alilmu, ni elimu kuondoka na ujinga kuzidi. Tumekwisha kukutana nazo. Lakini Musa anaomba, anasema nataka waziri. Jibu la Allah likasema, kad utita sulaka ya Musa, umeshapewa ombi lako na majibu yake tayari. Waziri wako ni Musa, ni Harun. Mtume msikilize katika suala la waziri, msikilize mtume wako, msalie kabla hujamsikiliza. Anasema Rasulullah katika hadithi ni alladhi rawahu al-Imam Abu Dawud an Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha qalat Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidq yudhakkiruhu idha nasi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akitaka kheri kwa amiri. Amiri ujue ni jambo linalosema ni neno linalo maana ya kiongozi. Amir anayeongoza, anaweza akawa rais, anaweza akawa waziri, anaweza akawa imamu, anaweza akawa mkuu wa taasisi yoyote, anaweza akawa ni mtu yani kiongozi, amir. Idha kunta amiri, idha kunta imami fakun amami, yule anayekuwa mbele kule. Ukiwa wewe ni imamu wangu basi kuwa mbele yangu. Idha kunta imami fakun amami. Huyo ndo amiri tunayemzungumza, kiongozi yoyote. Mtume anasema idha arada Allahu ta'ala khairan, Mwenyezi Mungu anapomtakia kheri bil amir, huyo amiri, jaala lahu wazira sidqin, humjalia amiri kiongozi akawa na waziri mkweli mwema. Hapo ndo saada ya kiongozi inapopatikana. Innasiya dhakarahu, anaposahau huyu amiri jambo, huyu waziri kazi yake ni kumkumbusha kuna jambo fulani. Wa in dhakara aanahu, na akikumbuka kiongozi wake anamsaidia katika kile alichomkumbushia. Unajua mheshimiwa, umesahau jambo fulani, na mheshimiwa naye akalichukua. Na sisi tunafurahi sana katika nchi yetu kupata kiongozi anayesikia, aliyokuwa anapokea. Nilimsikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba iko namba yake, unaweza ukawasiliana naye na ukasema kitu. Wengine wanakuambia akishakuwa mtu rais ndo mwiko tena, asije mtu kupiga piga simu zake wala kutuma message. Sasa hivi si mtu wa level hiyo. Lakini hapa Mtume anatufundisha jambo na ambalo kama tutalifanyia kazi, kumbe ndo kufaulu kwa amiri na nchi nzima na idara nzima na kampuni nzima na msikiti mzima na shule nzima na taasisi nzima na NGO nzima. Jaala lahu amira, jaala lahu wazira sidqin in nasiya dhakkara. Amiri akisahau anamkumbusha, wa in dhakara ahana, na akimkumbusha anamsaidia. Kuna watu wengine humwachia zigo lote amiri kusudi ashindwe. Huwa yuko pale kwa maslahi ya kufanya mambo yake, kwamba akishindwa huyu nitaingia mimi, akiharibikiwa huyu ndivyo tunavyotaka. Tutawaambia watu, je, hatukukuambieni? Kwa hiyo kiongozi ni kiongozi na yuko peke yake. Kufaulu kwake yale mabawa yake, washauri wake, mawaziri wake, awe very careful katika kuwachagua kwake, kwa sababu wengi ndio wanaompilika na kumpitisha na kumfanya afaulu, na wengine ndio wanaomfanya akafeli na akaanguka. Siku moja niliwahi kusikia speech moja ya rais mmoja jirani huko, ameshafariki, ameshakwenda mbele ya haki. Alikuwa akisema, nyi mnalaumu sana mimi, sijui nilikuwa corrupt, sijui nilikuwaje. Mnasahau kwamba mimi ule mkokoteni, yani Rukwama, nilokuwa nikiburura, ilikuwa kuna wasaidizi wangu nyuma ambao mimi nimekamata huku naangalia mbele. Wao kumbe ndio walikuwa wakichomoa mizigo waliokuwa ndani ya Rukwama wakificha, mimi sina habari, mnanilaumu nini mimi? Lakini kwa kiasi kikubwa na yeye anabeba lawama, kwa sababu yeye ndio aliwachagua hao. Hakuwa hadhiqan katika ikhtiyari ya rajul almunasib fi almakan almunasab. Ala kulli hal, kujitetea mtu atajitetea, lakini kitu kikiharibika mwanzo huwa kimeharibika. Mtume anasema idha arada Allahu ta'ala bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin idha dhakara idha nasiya dhakara. Waziri mzuri yule ambaye ukisahau anakukumbusha, anakurejesha katika laini na mstari. Kuna bwana mmoja alimwambia Umar ibn al-Khattab katika kikao, ya amira almu'minin ittaqillah, ewe amiri wa waumini, ewe Umar, mche Mwenyezi Mungu.
Muogope Mwenyezi Mungu, muogope Allah. Waliokuwa adha memba katika kikao kile wakasimama baadhi yao wakamtizama kwa jicho gumu yule bwana, ataqulu li amiri lmuminina ittaqillah, wewe vipi wewe unamwambia amiri wa waumini muogope Allah? Omar akasimama yeye akasema, la khaira fikum in lam taquluha wala khaira fina in lam naqbalha da'ahu yaqulu ittaqillah, mwache aseme mche Mwenyezi Mungu, maadamu ametuhusia kumcha Mwenyezi Mungu, mwache aseme hivyo. Hakuna kheri kwetu katika umma mzima kama hatutoambiana muogope Allah, na hakuna kheri kwa viongozi kama hawatolikubali na kulipokea jambo la mche Mwenyezi Mungu. Lakini nafasi hizi pia watu wanapopewa huzitumia visivyo, kwa sababu miongoni mwa majanga makubwa ni kumisuse baadhi ya mambo ambayo ni taalim za Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia viongozi wana heshima zao. Katika hadith, man ahana sultanan ahanahu Allahu fi dunya, mwenye kumdhalilisha kiongozi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha naye huyo mtu. Sasa ni wangapi wanawadhalilisha viongozi wao? Man ahana sultan Allah, kiongozi katika nchi, katika pahala ni sultani, kapewa na Allah. Ukimdhalilisha yule ni mtu ana heshima kubwa, na watu wake nyuma yake umewadhalilisha. Ndio maana hata kumnasihi kiongozi mara nyingine mbele ya watu unakuwa unamkosea, kwa sababu unamtukana. Na Imam Ghazali kaitafsiri hiyo kwamba ni nauun min anwa'i al-khuruji alayhi. Al-khuruji ala sultani ni haram kwetu sisi, ni makatazo makubwa katika ahli sunnati wal jamaa, ma lam yakfur kufran bawahan. Naam, lazima tuambizane, kwa sababu leo mtu anamwambia chochote kiongozi wake, lolote tu, ayana dhahir shahir, akimisuse maneno kwamba Omar alikuwa akiambiwa au nini akiwa, na kila kitu kina pahala pake, kina wakati wake, na sisi tunakosea kwa sababu ya kutaka kumrekebisha mtu, huwa tunaharibu. Imam Ghazali anasema man kharaja ila al-amiri liyuslihahu, anayetoka na upanga eti kwenda kumweka sawa amiri na kiongozi katika jambo, kana kaman bana qasran wa hadama misran, ni sawasawa na mtu ambaye anavunja mji mzima ili apate kutengeza tawa moja. Umesikia mtu ambaye kavunja kijiji chote na kakibuldoze, alafu baadaye nyumba zote zile ziko chini zimelala, anatengeza tawa moja safi, anasema unaona nimewatengezea. Ndo mtu mwenye kutaka kumrekebisha kiongozi katika njia ambazo sizo. Alkhuruju alai ni jambo la muhimu sana, watu wapate kufahamiwa kwamba kuna aina ya maneno ya mambo ambayo ni ya sawa, lakini yanapitiwa katika milango isiyokuwa ya sawa. Turudi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, wa idha arada Allahu bil amiri ghaira dhalik, ikiwa Mwenyezi Mungu anamtakia kiongozi mambo mazuri, anamletea waziri mzuri, lakini kama hajamtakia mazuri, anasema amletea waziri mbaya. Idha nasiya lam yudhakkirhu, hata kiongozi akisahau, yule waziri ndo anavyotaka hasa, mwache mwache mwache, hari mwache, usimkumbushe, mchana naye, anataka akosee kwa maksudi. Idha nasiya lam yudhakkirhu, akisahau hamkumbushi. Wa idha dhakara, lakini akija akikumbuka mwenyewe, lam yuinhu, hamsaidii katika kile ambacho amekikumbuka. Kuna kitu huko wazungu wanaita wenyewe sabotage. Vitu kama hivi vinatokea katika imara, katika daula, katika taasisi, katika hata msikiti hapa, kama kuna mwenyekiti au kuna imamu au kuna katibu au kuna nani, wanajua namna ya kuendesha mikutano. Vitu hivi huwa vinatokea. Unavyomuona mtu anaharibikiwa, unasema mwacheni aharibikiwe, mwisho wa siku tunataka tumtoe, kwa sababu tunataka sababu ziwe watu waone. Hawamwite kwambia bwana unakosea, kuna jambo moja mbili tatu. Hapana, akikosea ndio tunavyotaka hasa.
Hizi siasa hizi zipo katika kila sehemu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waziri mbaya ni yule ambaye amiri wake akisahau hamkumbushi na akikumbuka hamsaidii. Sikiliza hadithi nyingine ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, hadith sahih rawahu al-Bukhari. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasemaje Mtume? Anasema ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa ma istakhlafa min khalifatin illa ja'alat lahu illa kanat lahu bitanatani. Hakuwahi kumtuma Mwenyezi Mungu mtume wala hakuwahi kumweka kiongozi katika hii ardhi ila umsaidie akawa na watu aina mbili, bitanatani, bitanatani, watu aina mbili. Bitanatu ta'muruhu bil ma'ruf, mtu wa kwanza anayemuamrisha kiongozi wake mema, wa bitanatun ta'muruhu bishar, na kiongozi ana watu wa pili wa aina ya pili wanaomuongoza katika ubaya na shari. Wal ma'sumu man asama Allah. Hadithi inamalizikia inasema aliyekingwa ni yule aliyetoshelezwa asipate mawaziri wabaya kama hawa ambao kazi yao ni kuamrisha mabaya wenzao. Aidil haditha ya Rasulullah, irudie tena hadithi. Anasema Mtume, ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa ma istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatani bitanatun ta'muruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alayhi wa bitanatun ta'muruhu bisharri wa tahudduhu alayhi, tahudduhu alayhi. Kiongozi ana watu aina mbili, wa kwanza anamuamrisha mema na anamsisitiza, wa pili anaamrisha mabaya na anamsisitiza.